Mabaraza ya wazee ambao ni wa serikali, unasema mabaraza ya wazee ni lazima yashawishi wanasiasa kwa ajili ya ustawi wa wazee. Kwa hiyo uongozi wa kata ya Luhungo mmefanya kile kilichoandikwa, kuwashawishi wanasiasa na wengine watoa maamuzi ili tu wasaidie wazee. Kada ya wazee mara nyingi tumesahaulika sana kwenye huduma nyingi. Kweli si kweli? Tumesahaulika sana sana sana, utakuta matibabu ya watoto, ya wakina mama, na wakina mama wenyewe hawawi wazee, ya vijana, mikopo hivyo hivyo. Sasa wazee tumesahaulika, ingawaje kwamba sisi ndio tuliolifanya taifa hili kufika hapa tulipofikia sasa hivi. Lakini alichofanya binti yetu Josephine kwa kweli ni cha kihistoria, na kwa wanasiasa ni mfano wa kuigwa kwa manispaa yetu yote, kwa sababu mimi nahusika na kata nyingi nazifahamu ndani. Hata hapa nilishakuja sherehe ya mwaka juzi 2021 tuliserebuka hapo. Kata zote nazifahamu na nafahamu wanasiasa wanafanya nini kwa ajili ya wazee, lakini hiki ni kitu cha kwanza kwa mwanasiasa kujitokeza kwenye jambo kama hili ambalo kwa kweli wengi hawajathubutu, wengi unakuta ni binti yetu ulichokifanya. Na mimi kama katibu wa wilaya ningetamani sana hata ukichukua familia moja moja kila kata ukawapa bima kama hii, maana wanasema familia moja watu wangapi? Sita. Sita. Kwenye kata 29 hizi ukachukua familia moja moja, yaani unakuwa umewafundisha wale walio wazee na walio vijana na wote kabisa kwamba hiki kitu kwa kweli kinawezekana na wazee watakuombea na watakushukuru.